And watu wangu, yeah, imekuwa ngumu, imekuwa ngumu, but guys, I'm trying kurecover, but bado nasikia nikiniuma, but and that's why sija post hapa kwa Annita Dave. By the way, kwa Annita Dave tutakuwa tukipost my lifestyle, me and baby Cynthia, and maybe my friends, my family, like my dad, my mom and cousins. Yeah, tutakuwa mkiona about those peoples, but not with baby Cynthia or his father on, no, it's me, Cynthia, father. Yeah, so natry kujipea nguvu by the way guys, msinione nikismile muone kama niko na furaha. Sina furaha by the way. Niliona jana alipost video, akasema nimehamishwa na wazazi, nimeshaenda, ati nikabeba curtain, nikabeba sijui nini, bulb. Bulb ni how much? 150. Nilibeba bulb nikapeleka wapi? 150 zinanisaidia na nini? Eh? So is okay. Sikatai. Mimi kwa hiyo nyumba wenye waliwatch hiyo video guys, mimi aliwaonyesha everything. Kwa hiyo nyumba mimi hata sijui nilibeba nini. Nilibeba kenye najua nilikuwa nimenunua na pesa yangu. Na guys, niko hapa by the way kuwaelezea kenye kili happen ifike hiyo point. Hapa hakuna prank. Hapa hakuna prank. Is a real thing yenye iko. So ili happen hivi, huyu mtu tumekuwa na issue na yeye by the way for a long long time before hata sijui tukuje tuanze hii mambo na YouTube, tumekuwa na issue, but hii issue nakuja navumilia, tukakuja tukafungua YouTube na sijawahi muanika online venye ananifanyia kwa nyumba, yaani hatujaifika point ya post online, but guys, nimevumilia ya kutosha. And guys, si poa nishindange kwa nyumba yenye sina amani, and amani inakuja kukosekana time yenye mmepata kenye mmepata, na guys mnajua, and well, it's okay. So guys, it happened hivi, huyu mtu amezoea kunichapa kwa nyumba by the way. Nguvu amepata nguvu, inafika point sasa hiyo nguvu anataka kukuja kuniletea kwa mwili yangu guys. So mtu ameishi kunichapa kunichapa. Hii issue by the way tumeishi kuongelea na wazazi, anaitwa na wazazi hataki kuenda, and wazazi wanaamua sasa kukuja kwangu kwa nyumba. Wazazi wangu sasa wanaamua kukuja kwangu kwa nyumba juu hawataki kuharibu ndoa ya msichana wake na mwenye walikuwa wameoana na yeye. Tukiongea hasikii. Ujue hii kwanza mara ya mwisho mzazi wangu kukuja kwake kwa nyumba kuongelea hii issue, alichukuanga gas ilikuanga hapo kitchen guys, akanigonga nayo, kunigonga nayo mimi nikasema nduru na neighbors wakatoka na wakakuja wakanisaidia. Caretaker walikuwa hapo, yani watu wengi wa plot walikuwa. So kukuja issue ikasolviwa na hao watu, mimi na akatulia. Imagine mtu anaamua ati anachukua chapo anazitadaia huko kwa nyumba, na beseni, sasa ni vurugu. Watu wangu, wanaume wenye wako hapa, yani ukikasirishwa na bibi yako ama tuseme uko na machungu na mtu, yani unachukua chapo alafu baadaye unachukua hizo chapo bado juu makasiriko imeenda chini, unachukua na unakunywa na chai, eh? Sasa hebu commentini hapo chini mniambie tabia zingine kama mtu anafaa kufanya mtu mzima. And then kitu ingine guys, sasa kuongelea issue mambo na kunirushia gas, yani kunirushia vitu kwa nyumba na nigonga nazo. Madhi tuliongeana na yeye, lakini bado mtu hakusemanga pole, hataki kuona makosa yake. So guys, juzi ndivyo nikuje nichoke guys. Tukiwa kazi, mimi kuna follow up nilikuwa nayo by the way. Hiyo follow up, hata hizo video zingine sijapost, zingine ziko hapo tu kwa YouTube studio. And mmeona by the way venye nimekuwa nikipost from last week on Friday, na post moja nakosa kupost. Sasa huyo mtu akanichapianga mbele ya watu wa kazi director.
Juu ya nini? Tumeingia kwa studio. Kuingia kwa studio tumepata studio imeoshwa on Thursday, Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, yeah, Thursday. Last week tukapata kumeoshwa. Pata kumeoshwa, alisifu huyu msichana guys. Akamsifu, akamwambia, akasema huyu msichana ati ndiye anajuanga kufanya kazi poa, ndiye ako mzuri. Nikamuuliza juu mimi nachukuanga hadi pipe hapa kwa hii studio yetu na kuoshea hadi gari. Naosha hii studio na si wewe umeniambia. Mbona umemsifu na hiyo jina ni kama unataka nisikie vibaya? Akaniambia ati wewe unafanyanga ukiambiwa ati hakuna kazi unafanya fanyanga. Kumuuliza yani seriously Devi unaweza nijibu hivyo? Alichukuanga tripod akatanisha mara mbili akanigonga nayo guys. Nataka kuonyesha. By then hebu nizumie. Nizumie. Hapa ndipo alinigonganga na hiyo mguu ya tripod. Hii kitu by the way hata nikuishaisha imeishaisha. Mimi sikuwa nataka kuja hapa ati nikilialia sijui what sijui nini. Nilikuwa nataka nijipe nguvu nikikuja kuelezea mafans wangu. Sasa isema sijui oh ati naekelea mtu. Mbona siwapostia alinichapa? Mbona sisema alinichapa? Anawapostia hapo ati wazazi wangu walikuja kunichukua, lakini asemi alinifanya kazi kama hii. Alafu akiulizwa na mzazi anaambia mzazi ati ni yeye anajua kwenye alichomekea. Watu wangu, hii ni kuchomeka. Si mtu ache kudanganya. Mtu sielezee wazazi vizuri akiwa anataka amani kwa nyumba. Akanichapanga hivyo watu wangu. Mimi nikachoka. Alafu mtu ni wewe tu. Kila kitu ni wewe. Kwa nyumba ukimwitisha pesa ni wewe. Anasema hana, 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 hana. By the way guys, let me tell you one thing. Na sitakosea kusema hivi. Na lazima niseme guys. Hii gari yenye uliona akinipost, akapost akisema ati alimeni surprise. No surprise there. Nilikuwa najua everything. Hii ilikuwa joint account ya kuseviana gari. Watu wangu. I was there akienda kuchukua. Naumwa juu watu wangu, hii gari tumeseviana na yeye. Nilikuwa natoa pesa yangu, anatoa yake, tuna save kwa hiyo account. Alafu unafika point mtu anakuambia utoke uende kwake, uende ukajikarishe ama uende kwenu home. Juu alikuwa na, by then niko na video nilikuwa na mrekodi akiniongelesha kwa nyumba. Na zitakuwa za kwanza kuwapostia hapo. Nitawapostia nishikanishe na hii video by the way. Mtaona venye alikuwa ananifanyia kwa nyumba. Imagine ananifanyia mbele ya mtoto. Ananifanyia hiyo madhara yote mbele ya mtoto. Niko na video nitawapostia watu wangu by the way. And then mtu yani sasa sijui nielezeaje. Niko na uchungu but najaribu kujipea nguvu watu wangu. So hiyo ndio issue yenye imekuwa kwa nyumba. Navumilia, navumilia, navumilia but nimechoka. So watu wangu, acha kusema sijui oh, wazazi walinichukua, sijui wakachukua curtain. Wazazi wangu wanapeleka curtain wapi? Ni pesa ngapi amepeleka kwetu? Ni pesa ngapi ameshaipeana kwetu ama ananipea nisaidie wazazi wangu? Hakuna. Ye mwenyewe akiona hakuna pesa kwa hiyo nyumba, alikuwa ananiambia niambie mzazi wangu tukope pesa, ananiambia nikope pesa kwa mama yangu. Mama yangu hata anaweza toa 4K, 5K ananipatia. Ati tuna juu sometimes unajua tulikuwa tunapata kama siku na siku by the kamera iliharibikanga. Akaniambia niambie mzazi wangu ati tukopeshe. Hiyo time ndivyo tumetoka kununua gari, hatukuwa tumekaa sana. Ndivyo nikuje ni prank ile prank ni prank gari imeibiwa. Eh? Akaniambia hapo yamba mzazi wako atukopeshe pesa. Lakini huyo mzazi anarudi kwa mfuko yake anatukopesha hiyo pesa. Lakini ukirudisha, yeye alikwambia mkope, lakini ukirudisha ni wewe utarudisha peke yako. Mzazi wangu anataka kutusupport, lakini yeye haoni. Yeah? Hiyo ni kazi gani watu wangu, hebu niambiani. Alafu unavumilia, umevumilia hiyo miaka 3 by the way guys, hii ilikuwa mwaka ya 4. Ilikuwa inafika vizuri mwaka mwezi wa 11 miaka 4, but haijafika. Watu wangu ni waulize, mtu unafanyiwa hivyo na mzazi, mimi sijui ni mara ngapi ameshaienda bila tumetoka kwao tukapitia kwetu tukisalimia madhe, na una sirigi umempatia ama una shopping umembebea, alafu unaenda unapata mzazi maziwa yenye alikuwa aende apeleke, ndio anakuwekea 5 liter. Sijaienda kwetu na home bila maziwa.
Bila madizi, bila doma. Yaani mzazi anakupenda lakini wewe unakuja kumwaibisha. Unakuja kusema mzazi wangu sijui alinihamisha. Alinihamisha nini? So ulikuwa unataka nikufe akuje kuchukua maiti? Ama mlikuwa usitume nikasirike. Niko na uchungu na niko na uchungu kweli. But hebu nikwambie, ingia online waambie mafans kenye kilifanyika kwa hiyo nyumba. Wacha kusema ati mzazi wangu. Alafu mtu ako na makasiriko, inafika point ati anataka kutoka aende akajikashirishe, aniache kwa hiyo nyumba. Mtu anachukua manguo yake mtu mzima, anaweka kwa balcony, anangoja mimi niende nikamkotea kuokota. Anaweka kwa balcony za wenyewe. Anangoja niende nikaokota. Hiyo ni kazi gani? Mimi siwezi okota, lakini ulikuwa unangoja niende nikaokota, siwezi okota. Na wewe mwenyewe ni ulikuja jana asubuhi ukaokota na ukarudisha kwa hiyo nyumba. Ha? Sasa hiyo gari juu umeipata na tumeseviana pamoja, kiburi imekuingia. Ha? Viti zenye ziko kwa nyumba ni nini nikupata nayo kwa hiyo nyumba? Mimi hakuna siku nitawahi rudi kwako. Na mafans munisamehee. Najua wengi wenu watakomenta hapo chini wakisema nitawacha makasiriko, lakini nimechoka. For 3 good years nimevumilia na nimechoka. So hebu niwaambieni mafans, sitaki kuongea sana. By the way, nilikuwa hadi nimeripoti. Hebu nikuonyeshe. By the way, nimetoka kwa hiyo kesi. Niko na kaobi hapa. Unajua mnaweza sema, sitaki watu waseme hapa ati ni, oh my God, kwani zimeenda wapi? Sitaki watu waseme ati nakuja kuongea mambo na prank hapa, lakini hakuna prank. Nimechoka. Unaongelea wazazi wangu nini? Hii ni OB, nilikuwa nimemripoti. Ndivyo ifike point ya kuniambia nitoke niende. Ha? Juu ya kunigonga, ilikuwa ya kunigonga. Hii ni OB watu wangu, hii. Sijui kama mnaiona vizuri. Hii ni OB. Hebu tap tap kwa hiyo screen ionekane vizuri. Imeonekana? So watu wangu, kufika hii point ya kupelekana hadi kwa makarau juu ya venye mtu anakuongaonga. Eh? Hii ni kazi gani? Alafu mtu mkiongea na yeye, imagine natoka kumripoti leo, unadhani mtu ukirudi kwake kwa nyumba ati hiyo kesi imeisha? Alafu the following day asubuhi ukimwambia kuna deni kwa duka ya siku 2 ya maziwa, juu hataki kutoa, anakuambia ati kama ni yeye anakunyonga chai kwa hiyo nyumba peke yake. Ile mifuko yako akukule akukule juu amenikula imeisha. Sasa niende nikajikalishe, niende ushago nikakae huko. Siendi. Najua wenye wako hapa watanisupport na mwenye anataka kunisupport watu wangu, namba yangu inakuanga hapo online. Nipigie simu. Ama ukiwa unataka kuniambia kitu, nipigie simu. I'm ready for anything. Juu nimeona venye alipost jana sikufurahia. Mimi sitataja mzazi wake hata kidogo. Sitamtaja na sitaongelea. Tukipendana na yeye kuna wazazi walikuwa, lakini yeye amefanya vizuri kuingilia ndoa na kusema ati mzazi wangu ndiye ati amekuja kuingilia ndoa, ati amenihamisha. Kate nilikuwa nadhani napelekea mama yangu, kate nilinunua peke yangu. Hakuna shilingi yako. Huh? Si hiyo gari ulinipatia funguo ukiwa umekasirika hapo ukisema ati nichukue funguo za gari, hutaki gari. Alafu baadaye kuona mahali nimewekelea funguo ukachukua funguo tu usiku na ukatoka ukaenda. Eh? Mbona hutaki kupeana hiyo ya pesa mingi? Unaangalia tu curtain ya ngiri mbili. Eh? Mbona usipeane hiyo gari? Na unajua ilikuwa joint account. Eh? Mbona usipatiane? Alafu unakuja hapa unasema sijui wazazi wazazi. Usiweke wazazi mbele ya video. Hakuna mahali tulikuwa na wao tukipendana na wewe. Hivyo tu. And then kitu ingine, hao wasichana unafanya na wao video, endelea kufanya na wao. Discuss mimi kabisa, nimekupea chance. Na kuniona hapa tena nikiongelea mambo na hiyo issue, I'm not the one. Please guys, if you want to support me, call me, DM me, I'm ready for everything. Hata kama ni job uko nayo, nitakuja hadi kwenye huko. Tuendelee. Si lazima nifanye YouTube by the way. Si lazima. But kazi yoyote yenye itaonekana nitafanya. Na niko na machungu sana. Mtu mnakuja mnatoka wenye tulianzana na wao hiyo hii yangu ya Annita Dave. Enda urudi nyuma, mwenye amekuja kanipata kwa hii channel yangu ati nikifanya sanitization ama family issue. Mwenye hajawahi view video zangu za mapema, ende anzie mahali nilianzia, atatuona. Hii channel ndio ilikuwa ya lifestyle yetu kwenye tulitoka bila anything. Nyumba sijui hata ilikuwa inakaa aje. Alafu mtu ukikuja mumenunua mumefanya, mtu anakuambia utoke uende. Unaenda wapi?
Lakini hakufanya, yani mtu ni kama alikuwa amekuweka kwako adhukume na wewe, alafu baadaye akuja kuambia utoke. Eh? Kwanza nikikumbuka guys, by the way, tulinunua gari kama leo, miezi hiyo mbili ilifuatana, ni mimi nilikuwa nakuliwa kwa nyumba. Kenye kitu nilikuwa nimejiwekea. Eh? Mtu amekula imeisha, alafu mtu anakuambia utoke uende. Na amekuzalisha mtoto, hiyo ni kazi gani? Sijai kuja aone ni kuanika lifestyle yangu, but nimechoka. Nimechoka na najua kuna wengine watakuja kucomment hapo chini niache makasiriko, but nimechoka. Hapa hakuna prank. Hiyo ni OB. Na hakuna siku mtawahi sikia, nimechoka kabisa. Hakuna siku mtawahi sikia nimerudi. Na hakuna na mwenye atakuja hapa kucomment ujinga na mblock saa hii. Sitaki ujinga. Ni uchungu niko nayo. Hivyo tu. If you want to support, my number iko hapo, support me. Either ni job uko nayo, ni call, ni DM, but namba yangu iko hapo. Hata kunicall, niko ready kuchukua namba anytime. But kuna wengine wanapinga usiku, lakini usiku sitaki. Sitaki usiku. Mchana yote nipigie simu. Message WhatsApp, hata uniandikie nikipata, nikinunua bado nikiwa home, nikipata is okay. But for now, guys, thank you guys kwa kunisupport na mtuendelee. Si ati tunaacha kupost, bado tutakuwa tukipost. Nikienda mahali nikifanya ka prank hapa na Cynthia, nitakuwa nikipost. So guys, stay tuned. Tupatane siku ingine, but yeye hebu apost kenye atapost, but mimi boraki nimekuja nikawaambia kenye tulifanyana na yeye, sitawahi ongelea hiyo issue tena, na wazazi wake sitaguza, na si ati wamenifanyia vizuri, no, no. So stay tuned guys, tupatane siku ingine. Nawapenda sana, naendelea kuwapenda. Stay tuned guys.